Ahlan wa sahlan, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoipitia muda huu. Na tunaangazia masaa kadhaa yaliyobakia kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Novemba 5 hapo kesho. Nani ataingia White House, ikulu ya White House ya Marekani? Na nimeona ni vyema basi ni kujuze yale ambayo yanazungumzwa katika medani za kimataifa, katika mitandao mingine ama mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na joto la uchaguzi wa Marekani linazidi kupanda huku kukiwa kumebakia takribani masaa 24 hivi, ambapo siku ya Jumanne ya Novemba 5, 2024 ndio ile siku ya kujua nani atalamba dume ama nani ataibuka kidedea, kama ni wa Republican ama wa Demokrati. Mbio za uchaguzi mkuu wa awamu hii nchini Marekani zilikuwa na moto hata kuhofia kupoteza maisha kwa wagombea, ambapo awali rais wa sasa wa Marekani Joe Biden ambaye anamaliza muda wake aliapizwa na mtu mmoja kuwa natamani kuling'oa koo lako kabla ya kujitoa katika kinyang'anyiro hicho na kumwachia kijiti makamu wake wa rais Kamala Harris. Mgombea mwingine wa Republican, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amenusurika mara mbili kuuawa. Trump anayepeperusha bendera ya chama cha Republican alipokuwa katika uwanja wa Madison Square Garden jijini New York, ambapo amewaambia Wamarekani wamchague ili alete mabadiliko makubwa. Namnukuu, changamoto zote tunazopitia zinaweza kutatuliwa. Hatima ya nchi hii sasa iko mikononi mwetu. Jumanne ijayo mjitokeze na kumwambia Kamala Harris kuwa umefanya kazi mbaya sana pamoja na Biden. Naye makamu wa rais Kamala Harris huko kutoka chama cha Democratic, ambaye ataingia kwenye vitabu vya historia iwapo atachaguliwa, amekuwa katika jimbo la Pennsylvania ambapo amewaambia wafuasi wake kuwa kumchagua itakuwa ni hatua ya kulinda demokrasia ya Marekani. Namnukuu, tunapigania demokrasia na tunaheshimu sauti ya kila mmoja. Kupigania demokrasia hiyo, tuna fursa ya kipekee ya kubadilisha ukurasa wetu na kuachana na siasa na uoga na mgawanyiko ambazo zimekuwa zikienezwa kwa miongo kadhaa na Donald Trump. Kuelekea uchaguzi huo wa Novemba 5, tayari Wamarekani wapatao milioni 41 wameshapiga kura za mapema kwenye kinyang'anyiro hicho kinachotarajiwa kuwa na upinzani mkali kati ya Donald Trump na Kamala Harris. Kupanda kwa kasi Harris kisiasa kutoka kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke mweusi mwenye asili ya Asia Kusini hadi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic pia ina maana kuwa bado hajulikani sana kwa wapiga kura wa Marekani. Harris ambaye ni mtoto wa baba Mjamaika na mama wa Kihindi anaitumia hotuba yake kulishughulikia hilo. Ameeleza jinsi alivyolelewa na mama mchapakazi na anafahamu changamoto zinazozikabili familia zilizokumbwa na mfumuko wa bei. Ametumia hotuba yake pia kwa kusimulia kazi yake alipokuwa mwendesha mashtaka, akiangazia mapambano yake kwa waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia na uhalifu wa bunduki, huku akipambana na Trump ambaye ni mtu wa kwanza aliyepatikana na hatia ya uhalifu kuwahi kugombea urais Marekani. Ujumbe wa Harris umejikita zaidi katika uhuru ambao anasema wa Republican wanaoshambulia haswa katika kupinga uavyaji mimba na haki za kupiga kura. Mgombea urais wa kidemokrasia Kamala Harris katika siku za mwisho za kampeni huko Detroit, Michigan na Pennsylvania aliwatumia baadhi ya watu mashuhuri katika tasnia ya muziki kwa kusanya wapiga kura katika wiki za mwisho kabla ya uchaguzi wa rais. Katika kituo chake cha kwanza huko Detroit, Michigan, mwimbaji na rapa Lizzo Aliuchangamsha umati kwa ridhaa ya dhati ya jukwani. Michigan ni mojawapo ya takribani majimbo 7 muhimu katika kinyang'anyiro cha urais ambayo yanaweza kuelekea upande wa Democratic au mpinzani wake wa chama cha Republican, rais wa zamani Donald Trump. Baadaye mchana, Harris alitembelea uwanja mwingine muhimu wa mapambano, jimbo la kusini la Georgia. Huko pia alikuwa amepanga shujaa mwingine wa mji wa nyumbani, mwanamuziki Usher au Usher, ambaye alianza kazi yake ya muziki huko Atlanta, mji mkuu wa jimbo hilo, na hapa akaonyesha umahiri wake wa kusakata muziki. Ingawa kura hizi za maoni za kitaifa ni mwongozo muhimu wa jinsi mgombeaji anavyojulikana kote nchini kwa ujumla, si lazima kuwa njia sahihi ya kutabiri matokeo ya uchaguzi. Hii ni kwa sababu Marekani hutumia mfumo wa wajumbe maalum kumchagua rais wake, hivyo kushinda kura nyingi zaidi kunaweza kuwa na umuhimu mdogo kuliko pale watakaposhinda. Kuna majimbo 50 nchini Marekani, lakini kwa sababu wengi wao karibu kila mara hupigia kura chama kimoja, kwa kweli kuna majimbo machache ambapo wagombea wote wana nafasi ya kushinda. Haya ndiyo maeneo ambayo uchaguzi utashinda na kushindwa na yanajulikana kama majimbo yenye ushindani mkali. Kwa sasa kura za maoni zinaonyesha ushindani mkali katika majimbo 7 ambayo inafanya kuwa vigumu kujua ni nani hasa anaongoza kinyang'anyiro hicho. Kuna kura chache za kura za majimbo kuliko kura za kitaifa, kwa hivyo kuna data ndogo na kila kura ina nakisi ambayo inamaanisha kuwa nambari zinaweza kuwa juu ama chini. Kama ilivyo, kura za maoni za hivi majuzi zinaonyesha kuwa wagombea hao wawili wamepishana kwa chini ya 1% katika baadhi ya majimbo. Hiyo inajumuisha Pennsylvania ambayo ni muhimu kwa kuwa ina idadi kubwa zaidi ya kura za wajumbe maalumu ambao humwezesha mshindi kufikia kura 270 zinazohitajika. Majimbo ya Pennsylvania, Michigan na Wisconsin ambazo zimekuwa ngome za chama cha Democratic kabla ya Trump kuzigeuza kuwa nyekundu kwenye harakati zake za kushinda uchaguzi wa urais mwaka 2016. Biden aliyachukua tena mwaka wa 2020, na ikiwa Harris anaweza kufanya vivyo hivyo mwaka huu, basi atakuwa na nafasi nzuri ya kushinda uchaguzi. Katika ishara ya jinsi kinyang'anyiro hicho kimebadilika tangu Harris awe mteule wa chama cha Democratic, siku ambaye Joe Biden alijiondoa katika kinyang'anyiro hicho, alikuwa nyuma ya Trump kwa takribani 5% kwa wastani katika majimbo haya 7 yenye ushindani mkali. Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu na pendwa kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Uncle Tom Mpanji ndiyo jina langu. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Saluti zako nyingi sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kongole zako nyingi kwa kuacha maoni yako ama komenti yako kufuatia taarifa hii, tukiwa tumebakiza masaa kadhaa tu ili kuangalia namna ambavyo Marekani itakavyosimamisha dunia kuangazia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Novemba 5 hapo kesho siku ya Jumanne, kumpata kiongozi atakayemrithi Joe Biden wa chama cha Democratic na kuingia katika ikulu ya White House. Sina la ziada. Asante, bye bye.